Imekuwa ni wiki yenye shughuli nyingi za kisiasa hapa Marekani, hata kabla ya mdahalo kati ya wagombea wakuu wa urais ambao ulikuwa umesubiriwa na mamilioni ya watu. Tuhuma zilizoelekezwa kwa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump kwamba ana historia ya kuwadhalilisha wanawake ziliendelea kumwandama.
Now the whole world has heard how Donald Trump treats women.
Dunia nzima imesikia jinsi Donald Trump anavyowatendea wanawake.
Lakini suala ambalo lilishika kasi kwa haraka zaidi wiki hii ni kauli ambazo amekuwa akitoa mfanyabiashara huyo tajiri kwamba uchaguzi tayari umeibwa. Matamshi hayo yalipelekea Rais Barack Obama kutoa kauli hii.
You start whining before the game's even over?
Unaanza kulalamika hata kabla ya mchezo kuisha.
If whenever things are going badly for you and you lose, you start blaming somebody else,
Iwapo kila wakati ukiona mambo hayaendi jinsi unavyotaka, unaanza kuwalaumu wengine, basi haufai kuwa katika Ikulu.
then you don't have what it takes to be in this job.
Lakini licha ya kukemewa na Rais Obama na viongozi wengine wa ngazi za juu kisiasa, Trump hakubadilisha msimamo wake. Alirudia matamshi hayo hayo wakati wa mdahalo huo na kusema kuwa hana imani na mfumo wa uchaguzi hapa Marekani. Hata hivyo, jambo ambalo limeendelea kuzua mjadala mkali ni matamshi yake kwamba hakuwa tayari kusema kama atakubali matokeo ya uchaguzi wa rais mwaka huu.
I will look at it at the time. I'm not looking at anything now.
Nitaliangalia swala hilo wakati huo ukifika.
I'll look at it at the time. What I've seen is so bad.
Siwezi kusema chochote kwa sasa. Yale nimeyashuhudia ni mambo mabaya sana.
First of all, the media is so dishonest, and they poison the minds of the voters.
Kwanza kabisa, waandishi wa habari ni wabaya mno na wanachafua fikra za wapiga kura.
Matamshi yake Trump yanatazamwa na baadhi ya wakosoaji wake kama ya mtu ambaye tayari amekiri kwamba hawezi kushinda uchaguzi. Isaac Kiniti ni Mkenya ambaye anaishi katika jimbo la Connecticut.
Bwana Trump matamshi aliyotoa si matamshi mazuri, sababu kwa miaka mingi Marekani imekuwa mfano bora wa wanaogombania uongozi kukubali matokeo ya uchaguzi.
Maswala mengine muhimu yalijadiliwa kwenye mdahalo huo ikiwa ni pamoja na uhamiaji, uchumi, ulipaji ushuru, sera za mambo ya kigeni, wakimbizi na hata utoaji mimba. Ingawa uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa mgombea wa chama cha Democratic Hillary Clinton alishinda kwenye mdahalo huo, waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje pia anakabiliwa na tuhuma kwamba alikwepa baadhi ya maswali yaliyoulizwa, ikiwa ni pamoja na iwapo alidhalilisha wanawake waliomshutumu mumewe wakati Bill Clinton alikuwa rais. Baada ya mdahalo wa Jumatano, joto la kisiasa limeendelea kupanda hapa Marekani, huku wengi wakijitayarisha kuhakikisha kwamba watahusika katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka huu. Nikiripotia Nipashe Weekend, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.